Kutuelezea tabia ni kitu gani, na wakaeleza tabia ni kitu kinachokuwa katika nafsi ya mwanadamu na kinadhihiri kutoka kwenye mwili wa mwanadamu kwa wepesi bila mwenyewe kuhisi uzito wowote kupitia kwenye matendo yake na maneno yake. Wakasema tabia inakuwa namna hiyo. Na kwa hivyo mtu akiwa na tabia ya kutoa, pakitokea jambo linalolazimu kutoa, yeye anakuwa mwepesi wala hahisi uzito wowote katika kufanya hivyo. Ambaye hana tabia ya kutoa, akitakiwa atoe, kunakuwa na uzito anauhisi, anajitengenezea visharti fulani fulani, inawezekana hivi, labda vile, kwa nini mimi, pengine atasubiri subiri sana. Wao wameeleza tabia ya mtu inadhihiri kwenye matendo yake au maneno yake kwa wepesi bila uzito wa namna yoyote. Lakini pia wakatuambia tabia zinagawika sehemu mbili. Kuna tabia anaumbwa nayo mtu na kuna tabia lazima aihangaikie, aichume ili aipate. Tutayajuaje haya? Wakatutaka turudi kwenye maneno ya Saidina Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, pale aliposema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, zikagueni nafsi zenu, fanyeni kile kinachoitwa critical self evaluations wenyewe kabla hamjahesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzanu, na pimeni nafsi zenu, kwa maana ya matendo yenu yale yapimeni kabla haijafika wakati, kwa sababu yatapimwa tu, mazuri yana uzito gani na mabaya yana uzito gani. Yeye anasema yapimeni kabla ya kufika wakati wa kupimwa. Kisha akasema kufanya hivyo kutatia wepesi zaidi kwenu kwenye hisabu siku ya Kiyama, kwa sababu mtajua yale mazuri yakoje ili muongeze, mabaya yakoje ili myakimbie. Tabia za mwanadamu, wao wakasema ni kama sehemu ya pili ya kumtambulisha mwanadamu baada ya mwili wake. Mwanadamu pia anatambulika kwa tabia zake, kwa sababu viwili hivi vinaongozana pamoja popote pale alipo. Lakini kwa Muislamu ni muhimu sana kujipamba kwa tabia njema, kwa sababu malipo ya tabia njema, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yanafikia daraja ya mfungaji yule wa sunna na mwenye kusimama usiku akafanya ibada. Lakini hata alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo gani yatakayoingiza watu wengi peponi, akasema taqwallahi wa husnil khuluq, ni kumcha Mungu na tabia njema. Kwa hivyo kila mmoja wetu apambane kujipamba kwa tabia njema. Tunapojipamba kwa tabia njema anazozipenda Mwenyezi Mungu na kuziridhia, inakuwa sababu ya kusamehewa makosa tuliyoyafanya, lakini kwa sababu hiyo pia inakuwa sababu ya kutopata adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama baadhi ya wanazuoni walipofasiri maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema, wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuangamiza mji katika miji yoyote kwa dhulma, ilhali watu wake ni watu wema, ilhali watu wake kwa makosa walioyafanya waliostahiki kuadhibiwa wakarudi wakaomba msamaha, wakajirekebisha, wakajipamba na tabia njema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wanaojipamba kwa tabia njema. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
wa innaka la'ala khuluqin adhim. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tabia, wanazuoni wanasema zimegawika sehemu mbili. Kuna tabia mtu anaumbwa nazo, tabia njema, na kuna tabia lazima uzihangaikie. Wameyasema haya kutoka kwenye kisa cha sahaba akiitwa Abdul Qais, ambaye huyu aliambiwa maneno na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwambia, inna fika khullataini yuhibbuhum Allah, wewe ndani yako una mambo mawili Mungu anayapenda. Akamwambia alhilmu wal anat. Mawili haya, kwanza ni akili, kwamba una akili na unaitumia vizuri akili yako, lakini pia huna papara na haraka katika kufanya maamuzi. Mambo mawili haya unayo, Mungu anayapenda. Sahaba huyu badala ya kupokea tu, naye akamuuliza swali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema, akhuluqaini takhallaqtu bihima am khuluqaini jubiltu alaihima, hizi tabia mbili hizi nimeumbwa nazo au tabia mbili hizi mimi mwenyewe nimepambana nikaweza kuwa nazo? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bal khuluqaini jubilta alaihima, hizi ni tabia mbili umeumbwa nazo, unazo wewe. Sahaba huyu anatufunza maneno ambayo kila mmoja wetu akijigundua ameumbwa na tabia nzuri ambazo kwake yeye ni wepesi, wengine wanahangaika nazo, anatakiwa aseme maneno haya. Bwana huyu akasema, alhamdulillahi alladhi, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye jabalani ala khuluqaini yuhibbuhum Allah, ameniumba na hizi tabia mbili ambazo yeye anazipenda. Kila mmoja wetu apate muda wa kujikagua, atajikuta anayo mambo kwake ni mepesi kuyafanya katika tabia, ambayo mambo hayo yanaendana na sheria, anayapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, kwa wengine ni magumu sana. Basi akigundua, kwanza amshukuru Mwenyezi Mungu kumpa hayo. Na wakati mwingine utayaona kwa kumwangalia yule ambaye hana, utakuwa unajiuliza kwa nini ana behave namna ile, kwa nini anafanya hivi, kitu ambacho mimi nisingeweza kufanya. Ukigundua hapo, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukupa tabia njema ambazo yeye Mwenyezi Mungu anazipenda. Imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an qattu biyadihi, Mtume hakupata kupiga chochote kwa mkono wake, wala mraatan, hakumpiga mwanamke kwa mkono wake, wala khadiman, wala mtumishi. Tabia njema ambayo sisi tunatakiwa tuige, tujifunze kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye imepokewa amesema, inna min akmalil mu'minina imanan, katika wale wakamilifu wa imani katika waumini, kile kinachopelekea wakawa wakamilifu ni wale ambao ahsanuhum khuluqan, wenye tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.